Kama ambavyo unajua, baada ya Ijumaa watu shughuli za hapa na pale, tunaenda kupata biriani. Tunaita biriani Friday. Kama unavyoona misosi iko tayari, roast ya kuku iko tayari, roast ya nyama iko tayari. Unaujua tofauti wako na watu wengine ni upi?
Utofauti wetu tuseme katika mchuzi, maana wengi wanaokuja hapa wanasema mchuzi wangu ni mzuri tofauti na wengine.
Watu wote ni wapishi, lakini mpishi mzuri yule ambaye anajua kutoa ladha. Sasa mama inaonekana mkono wake mashallah.
Inshallah, ndio sawa sawa. Rojo langu silitii viungo vingi, natia viungo vya kawaida.
Kwa nini mmejiita biriani kuku?
Maanake watu wanajiita majina yao, tumeona bora tujiite wenyewe biriani kuku.
Ije huku sahani yetu eh? Yeah, na kuleta kwenye mkeka. Nimekwambia tuna utofauti wa biriani tunazokula sehemu nyingine na biriani ambayo tunakula biriani kuku, nikimaanisha kwamba biriani kuku tunakula kwenye tukiwa tumekaa hivi, unakuja na rafiki zako. Hapa leo tunakula kimduara. Nimeona na wengine kule wanajiselfisha wako kwenye mduara. Nyinyi mashosti eh? Okay, ngoja tupige story. Ukisikia ujirani mwema ndio kama huu. Ngoja niongee na shosti. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Maira.
Maira. Maira, nyinyi hapa wanne ni mashosti au majirani?
Ni ndugu.
Ah, ndugu. Kwa nini mmeamua leo kuja kula biriani hapa?
Kwanza leo ni Ijumaa, ukiangalia watoto wa Kiislamu ni sunna.
Ehe. Ukawiwa mashosti. Kamba tena tukale kiukumbi.
Yaani hapa biriani konki.
Wacha wewe.
Hey.
Asante Maira.
Maira.
Yeah. Maira yupo na ndugu zake wamekuja hapa kula biriani. Kwa hiyo wao watakaa kiukumbi na sisi tutakaa kiukumbi, tunasubiri biriani hapa. Asante.
Msosi Kitaa. Msosi Kitaa.
Jina langu naitwa Neema, nilishinda jana biriani, nimekuja tumekula biriani, tumekula kiukumbi. Kwa kweli nimeshiba, yani biriani la kuku lile lenyewe lile tamu hatari. Kwa kweli yani mambo da sasa nisemeje kwa kweli. Mimi nawashauri watu wasikilize UHONDO. Mkisikiza UHONDO mtapiga sana, nyinyi mtakuja kula biriani hapa la kuku, la nyama, vyovyote vile mtakavyotaka nyinyi. Lakini msiache kusikiliza UHONDO EFM. Ni hayo tu jamani, asanteni.
Jina langu naitwa Joyce Msafiri, ni mshindi wa biriani. Nashukuru kwa kweli, tumekuja hapa, tumekula, tumeshiba, tumeenjoy sana. Yaani biriani ilikuwa so so delicious. Nashukuru sana UHONDO kutoka pale EFM, na nawashauri watu wengine waendelee kusikiliza kipindi hichi cha UHONDO. Asante sana Dina Marios, Sofia Amani na Swebe. Nashukuruni sana.
Msosi Kitaa.
Tumeshiba biriani kuku ilisindikizwa na Sayona Fruit. Hii ni juice tamu sana na ina flavor tofauti. Sisi leo tumekunywa ya pera, tulikuwa na ya embe pia. Uzuri ama utofauti wa juisi hii ya Sayona na juisi nyingine, haya ni matunda halisi ambayo yanatengenezwa, yanakamuliwa na kuwekwa kwenye boksi. Sio zile juisi ambazo unakuta flavor tu ndani ya boksi. Haya ni matunda halisi. Huo ndio tofauti wa Sayona Fruits na juisi nyingine za boksi. Tulikuwa maeneo ya Biafra hapa Mwananyamala, biriani kuku tumekula, alhamdulillah tumeshiba, na ilikuwa ni biriani Friday tukiwa na Sayona.
Msosi Kitaa.
Kwa jina naitwa Hilal Jobek, natokea Biriani Kuku.
Biriani Kuku tunapenda kuwashukuru sana EFM kwa support yao. Sisi tunashukuru UHONDO umetuletea wasikilizaji wao kujumuika nao katika Biriani Kuku. Tunashukuru sana Dina Marios. Tena na tena mje tena, karibuni sana.